Sasa huku Kenya ikiendelea kukabiliana na ongezeko la visa vya saratani, watafiti wa ndani wanatoa wito wa kuimarisha uwekezaji na ushirikiano katika utafiti wa saratani ili kukuza suluhisho hapa nchini. Katika mkutano wa pili wa kila mwaka wa utafiti wa saratani ulioandaliwa katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, wanasayansi wametaka uvumilivu, ushirikiano na ufadhili endelevu ili kuimarisha uwezo wa Kenya kuwa katika utafiti wa tiba za saratani.
Chuo Kikuu cha Kenyatta kiliwakaribisha watafiti na wataalamu wa kimataifa kwa mkutano wa pili wa utafiti wa saratani, wakijadili matokeo mapya na changamoto katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo. Akizungumza na wanahabari, Daktari Victor Oria, mtaalamu wa biolojia ya saratani na mmoja wa waandalizi wa mkutano huo, alisema kuwa Kenya inapaswa kuwekeza zaidi katika utafiti wa ndani badala ya kutegemea tiba zinazotoka nje.
There are many, many, many good researchers in this country. There are many unanswered questions, for instance. And you also see that there's a lot of fractured research. Many people doing the same thing, but in silos. They don't know what the other person is doing. So that's why we are here. We want to bring these minds together and see whether we can work together.
Kulingana na Daktari Oria, utafiti unahitaji muda na kujitolea, akitoa wito kwa wadau kuwa na subira.
And I can assure you, there are many patients in the pipeline. They are coming. Yeah? The reason why cancer was not a problem many years ago is because we were dealing with tuberculosis, HIV, malaria, and those ones would kill people fast. Now that we've been able to stabilize these infectious diseases, suddenly cancer is coming up. But cancer has always been there. It is just that because it kills you slowly, we never paid attention to it.
Miongoni mwa waliotoa mfano wa mafanikio ya utafiti wa muda mrefu ni Profesa John Hartley, mtaalamu wa masomo ya saratani kutoka Chuo Kikuu cha London, ambaye utafiti umepelekea mafanikio katika matibabu ya saratani ya damu.
And what my research has been involved with over many years is actually making a new type of therapy called antibody drug conjugates, whereby the drug is attached to an antibody, and an antibody is very targeted to what we call an antigen, to something that is on the cancer cell. So the antibody then takes the drug to the cancer, where it then goes inside the cell and releases the drug.
Profesa Hartley alisisitiza kwamba ushirikiano wa kimataifa unaharakisha uvumbuzi na kuokoa maisha.
At the moment, there are a number of these that have been approved, but they're quite expensive. And the hope is that as we roll them out wider and they become more used and approved in more countries across the world, that the cost of these will come down.
Ingawa tiba hizo bado ni ghali, Profesa Hartley alionyesha matumaini kwamba kadri mbinu mpya zinavyopata idhini ya matumizi mapana, gharama itazidi kupungua.
Amplified with now.
Daktari Fiona Okonjo, mtaalamu kutoka kampuni ya NanoSense, alibainisha kuwa Kenya ina watafiti wenye uwezo mkubwa, lakini akaonya kuwa kufanya kazi kwa upweke miongoni mwa wanasayansi kunakwamisha maendeleo.
There's a lot of research going on in Kenya, a lot of good research, but the problem is most people are siloed. And so this conference is bringing everyone together, kind of enabling people to network, to know what's going on in the country, which will help to accelerate our own research.
Watafiti walikubaliana kuwa njia ya kushinda saratani barani Afrika ni kuwawezesha wabunifu wa ndani. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.